Lingine mtazamaji, Jumuiya ya Ulaya kupitia halmashauri ya kitaifa ya udhibiti wa athari za ukame imepatia Kenya shilingi milioni 500 kusaidia kupambana na athari hizo. Akiongea baada ya kukutana na washirika wa maendeleo, waziri wa ugatuzi Eugine Wamalwa alipongeza hatua hiyo na kusema fedha hizo zitasaidia kusafirisha maji kwa njia ya malori katika kaunti 10 zinazokabiliwa na hali mbaya ya ukame.
Ni katika shule ya msingi ya Karimani, eneo la wakilishi wadi la Bamba, kaunti ya Kilifi. Wanafunzi 100 pekee kati ya 250 wakiwa shuleni, huku wengine wote wakiwa wako madarasani kwa sababu ya kutafuta maji ambayo kuwa nadra kupatikana kwa ajili ya hali mbaya ya ukame.
Sisi tunateseka kwa sababu ya maji, ambaye sasa maji ilipatikana hapa, mwenye alikuwa anasema atafuta hiyo maji huko, imekuwa shida.
Ndovu wamedaiwa pia kuhama makazi yao kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki na kuvamia makazi ya binadamu ambapo wanang'ang'ania maji katika sehemu zenye chemichemi.
Saa hizi wakati ya kiangazi hatuna mahali pa kupata maji, na wanajaribu kufanya ukarabati. Hata hiyo piping yenye wamejaribu kufanya hapo, wamefanya ukarabati kwa sababu unaona hata funga na blada.
Hali sawia inashuhudiwa katika kijiji cha Nasiger, kaunti ya Turkana. Wakazi wanahofia kwamba hali huenda ikawa mbaya zaidi iwapo hakutanyesha hivi karibuni.
Tuko na nini shida ya maji tu. Jua ni inakuanga kali, tunaenda kuchota maji huko nini kwa ile milima huko na Peitanit.
Kaunti zote mbili za Kilifi na Turkana ni miongoni mwa jumla ya kaunti 10 ambazo zimetambuliwa na serikali kuwa zilizoathiriwa zaidi na hali iliyoko sasa ya ukame. Hali hiyo ilifanywa kuwa mbaya zaidi na matukio mawili ya uvamizi wa nzige, janga la COVID-19 na pia ukosefu wa mvua, hivyo kusababisha uhaba wa chakula. Waziri wa ugatuzi Eugine Wamalwa akisema serikali imezindua kundi linalojumuisha taasisi mbalimbali kushirikiana mapambano dhidi ya athari mbaya za ukame.
The drought is now biting and the food deficit is serious. So we're looking at how we can further boost support to the counties, to affected families, to ensure they have enough food, to ensure that the animals have a pasture.
Alisema zoezi hilo linahitaji shilingi bilioni 8.7 ili kupambana vilivyo na athari za ukame. Inakadiriwa kwamba watu milioni 2 tayari wamo katika awamu za migogoro au dharura kuhusiana na ukame huo. Pia inakadiriwa kwamba hali ya ukame humo nchini huenda ikawa mbaya zaidi mnamo mwezi Septemba hadi Disemba. Timothy Kipnusu, Darubini.